Kadri siku zinavyokwenda, developers wa app ya WhatsApp wameendelea kuboresha vitu mbalimbali, na sasa hivi kitu kilichopo ni kwamba unaweza ukafuta ujumbe ambao ulikuwa ushautuma kwa mtu fulani. Labda umeandika ujumbe kama hivi ambavyo naandika sasa hivi, namwandikia Baby Sky, namwambia hani, umerudi home, lakini baadaye nikaja kuandika tena ujumbe mwingine, nataka turekodi kipindi, lakini nikajifikiria nikaona kwamba hauna maana sana, so nikaufuta. Nikiufuta pale kwangu, kule kwake pia unajifuta, sababu nimesema delete for everyone. Kwa hiyo na yeye vile vile utakuwa umefuta. Sasa bahati mbaya ni kwamba labda yeye atakuwa hajauona ule ujumbe, na akija akaingia kwenye WhatsApp atakutana na sehemu, atakutana na ujumbe ambao umefutwa. Hasa atakuwa na hamu ya kutaka kujua Sky alitaka kuniambia kitu gani, atakuwa interested. Lakini mimi labda nimeandika kitu ambacho sikutaka ajue, na pengine anaweza akaniuliza na nikakataa kumjibu kwamba nilikuwa nimeandika nini, ama nikamdanganya. Kuna app sasa ambayo inakuwezesha kuweza kurecover deleted message, message ambazo zimeandikwa na zikafutwa. App hiyo inapatikana bure kabisa kwenye Play Store kwa wanaotumia simu za Android, sifahamu kwa wanaotumia iPhone kwenye App Store kama ipo, lakini nenda kwenye Play Store, andika Note Save, itakuja itakwambia Note Save, save notifications, alafu install. Subiri iweze kuwa installed katika simu yako. Inatokana pia na spidi ya internet unayotumia. Kama ni 4G itakuwa ni haraka sana. Ukishamaliza open, ifungue, itakuletea ujumbe huu kwamba allow access to notifications ama Note Save needs to access notification in order to save and show them to you. Allow access, bonyeza allow. Itakuletea ujumbe mwingine ambao unasema you can allow access by switching Note Save on. Wasema next. Then baada ya hapo itakwambia great news, itakuwekea great, now you can choose which apps to save on Note Save. Fungua app yenyewe, itafanya hizo kama ku load vitu fulani hivi. Kwa simu zingine haionyeshi hivi. Okay, umeshachagua hapo, Note Save itaanza kuonekana hapo. Hiyo ni hatua muhimu kabisa kwamba tayari Note Save kusha kuwa saved na tayari imekuwa imeshaunganishwa na system ya simu yako. Then sasa tunaenda kujaribu zoezi linalofuata, namna ya kurecover ujumbe ambao umekuwa deleted, ambao umefutwa. Na imagine kwamba Baby Sky labda yuko katika pilika pilika zake, simu yake kaiweka mfukoni au nini. Ninamwandikia ujumbe, namuuliza mbona kimya? Baadaye najifikiria no, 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 huu ujumbe sio poa, acha ni udelete. Nafuta, nimefuta kwangu na kwake pia umefutwa ule ujumbe. Kinachofanyika ukiwa na Note Save, ule ujumbe bado utakuwa umechukuliwa Note Save katika notification. Mfano kama hapa imetokea, nina refresh na uona huu ujumbe tayari, mbona kimya, bado upo, haujafutwa. Nikiubonyeza bonyeza naingia katika hiyo feed, inaonyesha kabisa kwamba mbona kimya bado ipo, lakini Note Save inakuambia kwamba huu ujumbe ulifutwa, lakini kwenye Note Save bado naweza kuona. Lakini nikiingia kwenye WhatsApp ambako ndio wewe ambaye hii application unaweza ukasoma, nikiingia WhatsApp ule ujumbe hauwezi kuona. This message was deleted. Kwa hiyo siwezi kuona huo ujumbe. Kwa hiyo kama hauna hii application, kwamba ule ujumbe uliofutwa bado hauwezi kusoma. Kwa hiyo kwa kutumia hii app sasa una uwezo kuwa unazisoma message ambazo zimeandikwa na zikafutwa na mtumaji kwa kutumia Note Save. Bila shaka utakuwa umejifunza kitu. Nitakuwa nakuletea hivi vitu vya hapa na pale vya simu na nini, na kama una jambo unapenda kujua linakusumbua, unaweza kutumia hata wataalamu wakatusaidia. Kwa sasa subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.